Salamu alaikum, mambo vipi mwananchi? Tumaini langu una furaha kuliko kiumbe chochote kinachoshabikia soka hapa nchini, na hiyo ndio furaha na hiyo ndio ada ambayo wanayo wananchi siku zote. Karibu hapa Sokoine Mbeya. Leo nazungumza na vice wa mpira, Vice President Arafat Haji. Kumbuka kwamba kesho tunakwenda kukabidhiwa kombe letu. Kuna safari baada ya kesho, kuna parade, lakini pia kuna mechi ya fainali dhidi ya Azam Sports Federation Cup. Karibu tusikilize maneno kutoka kwa Vice wa mpira Arafat Haji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Niko vizuri, hapa Mbeya tupo.
Mimi nakukaribisha, sisi tuliwahi kufika hapa.
Na sisi ndo tumeingia asubuhi ya leo, kwa hiyo tumekuja kuungana na nyinyi.
Tunashukuru sana. Wananchi wana furaha sana. Hakuna watu wengine ambao kwa mujibu wa research ambayo nimeifanya nikitembelea kurasa za mitandao ya kijamii za mashabiki wa Young Africans, najua wao ndo wana furaha kuliko wengine. Kuna pingamizi kwenye hili?
Mimi naamini sio wananchi tu, wa Tanzania kwa ujumla. Huu mwaka wamekuwa na furaha sana kwa sababu ya burudani na raha ambazo zinaletwa na timu ya wananchi. Watanzania ni wananchi na timu ya wananchi ni Yanga. Kwa hiyo imewapa burudani na furaha ni lazima kuona. Nadhani wale wataalamu wa zile index za nchi zenye furaha wakichukua kipimo cha mwaka 23, bila shaka itakutikana Tanzania wananchi wake wana furaha sana.
Vice, unapata hisia gani? Unajua leo yamebaki masaa machache kuelekea kesho, siku ambayo tunakwenda kukabidhiwa ubingwa mara ya pili mfululizo, lakini mara 29 kama klabu ya Yanga, kama kiongozi wa Yanga ambaye uliahidi wana Yanga kwamba tunakwenda kuchukua ubingwa na ndoto inafanikiwa. Wakati kama huu ambao zimebaki dakika chache au masaa machache, unakuwa na hisia gani na faraja kiasi gani ipo kwako?
Ni kuona kwamba tume moja kati ya vile vikombe vitatu tungevibakisha. Cha awali tulisha kwa maana ya ngao ya jamii ama ngao ya hisani. Tumeshakamilisha ligi na Mungu akipenda, panapo hai na uzima, kesho tutakabidhiwa kikombe cha ligi ambacho kwa bahati nzuri ni kipya. Kwa mara nyingine Yanga tunachukua kitu kwa mara ya kwanza kipya, na sisi ndo tunakuwa wa kwanza kukichukua. Huku tukijipanga kwa mapokezi makubwa siku ya Jumamosi nyumbani Dar es Salaam pale tutakapokuwa tumetua, tukitegemea wananchi wengi wakijitokeza kwa wingi zaidi ya walivyojitokeza msimu uliopita. Kwa hiyo ni furaha, ni raha kuona kwamba malengo yamekwenda kutimia mwaka huu kama tulivyojipanga, lakini hii inaleta chachu sasa ya kujiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya mwakani, tuhakikishe tunakichukua mapema zaidi ili tuweze kujipanga na mambo mengine.
Vice, paredi ya safari hii itakuwaje? Babkaju ana kazi ya kufanya kesho, tuache. Vice, paredi ya kesho itakuwaje? Itafanana na iliyopita ama unahisi mwamko utakuwa mkubwa kwa wananchi? Lakini vipi maandalizi ambayo viongozi mmeyafanya kuelekea paredi hiyo?
Wenyewe wanasema hatuna dogo, lakini niwaambie kwamba huwa hatufanyi kitu kama tulivyokifanya, tunakiboresha tunapokwenda kukifanya mara ya pili na awamu. Paredi kesho kutwa kwa maana ya Jumamosi itakuwa kubwa zaidi ya ile ambayo ilifanyika mwaka jana kwa maana ya msimu ulioisha. Na basi tayari kwa taarifa nilizonazo usiku wa leo itakuwa ipo katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi lile basi kubwa ambalo hakuna timu Tanzania imewahi kuwa nalo na kulipanda zaidi ya timu wananchi.
Lile basi kubwa,
Kwa mara ya kwanza ndio tulilileta na tunaendelea kuwa nalo. Kwa hiyo kesho litaanza maandalizi, lakini kuna mambo makubwa zaidi ya basi yatakayokuwepo katika paredi ya mwaka huu. Kwa wananchi jitokeze kwa wingi kuanzia airport kuwapokea mashujaa wao, lakini msafara utakapoelekea makao makuu ya mataji hapa Tanzania, viwanja vya Jangwani, kutakuwa na sherehe itakayoendelea pale, na baada ya hapo ratiba zingine zitaendelea kutambulishwa kuanzia leo hadi kufika siku ya Jumamosi asubuhi kabla timu haijaingia.
Nimeipenda hiyo. Vice, mimi nikushukuru sana, nikutakia kila la heri, lakini najua huwezi kukosa neno kwa wananchi kuelekea paredi hii. Huwezi kukosa hata kuwaita tu.
Wananchi kama kawaida yao huwa wanasubiri neno, wakipewa neno basi na wao Hawana hiana, Wanaitika, waitike kwa wingi kesho.
Wanaitika.
Shughuli ni watu, na watu ni wananchi. Kesho wajitokeze kwa wingi kuipokea timu yao, na tukimaliza Jumamosi kuipokea timu yao, basi tujikusanye kwa wingi kuelekea Tanga kule, waja leo waondoka leo, lakini sisi hatutaondoka siku hiyo hiyo mpaka tuchukue kikombe chetu cha tatu kilichobakia pale Tanga. Asante sana.
Inshallah nikutakia kila la heri. Asante sana. Huyu ni makamu wa mpira Arafat Haji akikwambia hivi, wananchi huwa mnahitaji neno tu, mkiitwa nanyi mnaitika bila hiana. Anawasihi muweze kufika katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere kuweza kuipokea timu yenu ya Young Africans. Kutoka hapo inakwenda kwenye makao makuu ya mataji, bila shaka unapafahamu tayari Jangwani. Baada ya hapo kuna safari ya kuelekea Tanga kwa ajili ya kikombe cha tatu. Ile treble inatakiwa ikamilike kwa kuchukua kombe la Azam Sports Federation Cup. Huu ndio ujumbe ambao anao makamu wa rais wa mpira. Mimi sina lingine la ziada, naitwa Alwatan Abdulaziz. Zaidi ya kukusini kwamba unatakiwa ufahamu tunadhaminiwa na Sport Pesa, kampuni kubwa kabisa ambayo inakuruhusu wewe kubashiri kistaarabu na kuweza kupata kibunda pale tu utakapopatia kubashiri. Weka vizuri mkeka wako ili uweze kupata kibunda. Sport Pesa hawana mbambamba, lakini ujue kwamba tunadhaminiwa na kampuni kubwa ya Haya yenyewe ina uzoefu wa zaidi ya miaka 15 katika soko la kidunia la kuuza vifaa vya kielektroniki. Na kama haitoshi, wadhamini wetu pia ni GSM Sports, wanauza vifaa vya michezo. Nenda kanunue jezi kali, kanunue tracksuit na raba kali, ufanyie mazoezi, lakini utoke kijanja na utoke kisports. Kama hujalipia Yanga app unajikosea, unatakiwa ujipatie. Utajipatiaje? Lipia sasa hivi. Hizi interviews na habari kede kede za Yanga zinapatikana kule kwenye Yanga app. Na kama bado hujawa mwanafamilia wa Yanga TV, haujachelewa, bonyeza hicho kidude cha subscribe. Subscribe sasa hivi ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, na unaweza ukashare pia akaunti yetu ya Yanga TV, wengine waweze kusubscribe, familia ya wananchi iendelee kuwa kubwa zaidi na zaidi. Alwatan Abdulaziz naitwa hivyo. Endelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine, na tazama video zinazofuata kutokea hapa.